Lillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, la tuqarin nafsaka bil akharin, usifungamanishe, usipime nafsi yako na wengine, ukajipima ulivyo, uzuri wako, rangi yako, pesa zako, mkeo na wake wa wenzako, mwanao na watoto wa wenzako. Ihdhar an tuqarin nafsaka bil akharina fi ni'am wal mawahib, usipime neema zako ulizopewa na neema alizopewa wenzako na talent. Yule kapewa hiki, mimi mbona sijapewa hiki? Unajua kwa nini nakukataza usifanye hivyo? Fa inna hadha yusiluka ila alhusn wal kadar, ukifanya hivi itakufikisha utakuwa na husni, na huzuni hazitakiwi, utakuwa una kero, kero hazitakikani. Wa'mal biqaulihi ta'ala, cha kufanya fanya hivi, fakhudh ma ataituk wa kun min ash-shakirin, chukua kile tulichokupa na kuwa mwenye kutosheka kushukuru. Al-i'rafu nnas yakhtalifuna fi tabaihim, watu wengi tumetofautiana katika tabia, talent, yani nakusudia vipaji, zama, sehemu. Basi jiweke mbali, fabtaid anil hiddiya wal muqarana, usijipime. Liannaka inda almuqarana, ukiwa unajipimisha wewe na watu, wewe na mke wa mwenzio na mke wako, wewe na mume wa mwenzio, satajididu dhatak, utahujumu ile nguvu yako, watastahiq ruhak, utaumiza roho yako. Fulani mkewe mzuri kuliko mke wangu, fulani mumewe mzuri kuliko mume wangu. Wataishi, utaishi ukijidhalilisha na kuteseka na kuumia vitu ambavyo haviwezi kubadilika. Ulivyoumbwa ndo uzuri wako. Dhaka indahu shay'un laysa indi, fulani ana kitu mimi sina. Wa ana lam ablugh ma balagha fulan, mimi sijafika sehemu ambazo kafika fulani. Uridu an asil kama wasal fulan, nataka nifike kama alivyofika fulani. Alalim au tajir au alkatib, nataka niwe na elimu kama fulani, niwe na biashara kama fulani, au alkatib, niwe mwandishi kama fulani. Hadha al-amru laysa matruhan fabtaid anil muqarana, hivi vitu sio vya lazima, jiepushe mbali kujipima navyo. Faqad khuliqta wahidan fi hadha alalam fi muwasafatik, katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu kakuumba peke yako katika sifa ulizokuwa nazo, hakuna mtu anafanana na wewe. Suratu, sura yako, la tushbihu ay sura fi dhurriyati Adam, hakuna binadamu yote anaofanana na wewe katika watoto wa Adam, sura yako peke yako. Wahabaka Allah qudurat, Mwenyezi Mungu akupa mambo mengi, wastidadat, na vitu vingi vya kukusaidia. Laisat inda al-akharin, wengine hawana vitu hivyo uliopewa wewe. Wawahabahum, na wao Allah amewapa qudurat wastidadat laisat indak, amewapa uwezo na maandalizi wewe huna. Sasa wewe unavyo, wao hawana, na wao wanavyo, wewe huna. Kwa hiyo faidha qaranta nafsaka bil akharin, ukiwa utajipimisha utakuwa unajilinganisha wao na wewe. Wa anta mukhtaliqu anhu fi dhati wasifat, na wewe uko tofauti katika sifa na maumbile. Sataishu hayata taisa baisa, utaishi maisha ya unyonge na kukata tamaa. Idhan, basi nakwambia ihdhar, jihadhari kufanya kitendo hicho. Liannaka satajidu inda almuqarana man huwa aktharu minka malan, ukijipima utaona mtu ana mali nyingi kuliko mali yako, au ilman, au ana ilmu kuliko ilmu yako, au ana cheo minka rutba, au ajmal minka sura, au utamwona mzuri kuliko wewe, beautiful kuliko wewe, handsome kuliko wewe.
Mpaka utaona aibu kukaa na mkeo na watoto wako. Au ausaa baitan, au mwingine ana nyumba kubwa kuliko kijumba chako. Hinaha, ukifanya hivyo basi ndio utafeli. Min hadhihi almuqaranat, intaliq ala tabi'atuka wa sajiyatuka, ishi kama ulivyoumbwa, tabia yako, jinsi maumbile yako yalivyo. Wadaa nnasa fi umurihim, waache watu kwenye mambo yao. Falahum qudratihim wa mawahibatihim, kila mmoja ana talent yake, ana kipaji chake, ana na alivyoruzukiwa. Walladhi atahum, yule ambaye alowapa, qad atak, alivyowapa na wewe amekupa. Walladhi wahabahum, vipaji alivyowajalia, wahabak, na wewe amekupa. Tafuta tu kipaji chako utakiona. Faish bidhatik, uishi kama wewe, ushiishi kama kivuli au fotokopi ya mtu. Wasifatuk, naishi kama wewe kwa sifa yako. Wahmad rabbaka ala ma wahabak, kisha sema alhamdulillah kwa yale ambayo ulikuwa umepewa.